Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, pamoja na kuleta fedha kwa ajili ya watoto wetu waende shule, shule za msingi na sekondari, lakini tunaweza majengo hayo yanaweza siwe na watu. Taarifa za mkoa huu si mzuri sana kwenye mimba za wanafunzi, takwimu ni ndefu, haipendezi. Na Ileje ndio wilaya inaongoza. Mnafanya biashara, mnanunua pikipiki, mnafanya ziara sana kwenye maeneo ya shule, mnapita sana, unasubiri uombe ulifu. Nataka niwatahadharishe vijana wa Ileje, kwa sababu leo mkoa kuanzia Januari mwaka huu mpaka leo mwezi wa 11 tuna kesi 59 za mimba. Hiyo ni kwa sekondari tu, sijazungumzia shule ya msingi, nako kuna shida. Na mnajua hawa ni watoto wetu, tunahitaji tuwalee wakue huku wakisoma, waje kuchangia maendeleo ya wilaya yetu, mkoa wetu na taifa letu. Nataka niwaambie Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye eneo hili la mtoto wa kike pamoja na mtoto wa kiume, rais wetu amewekeza, na ndio kwa sababu anatoa fedha nyingi za elimu ili watoto wa Tanzania waende shule. Anatamani kuona mtoto wetu huyu anaweza chekechea na naenda mpaka chuo kikuu. Huku kumaliza darasa saba ni lazima, kumaliza kidato cha nne ni lazima, kidato cha sita ni lazima. Lakini vijana mmeweka utaratibu wenu ambao haukubaliki wa kukatiza ndoto hii ya mtoto huyu wa kike kwa kumharibia masomo tu, kwa kumfuata na kumshawishi, ukijua kuwa huyu ushawishi hawezi kuhimili, akakataa ushawishi. Huko ni kutenda kosa. Nataka tuhakikishe wale wanafunzi wetu na hao wa shule za msingi wanamaliza elimu hii bila ya vikwazo, na sisi ndio tunapaswa kuwalea hawa na kuwalinda. Lakini leo badala ya kuwalea unawaadhibu. Nataka niwakumbushe sheria tulionayo kwenye nchi hii, na waheshimiwa wakuu wa wilaya msimamie hii sheria. Hatuhitaji kupata takwimu kubwa kama hii ikitoka kwenye wilaya ya Mlimo. Sheria iko wazi. Vijana, kabla hujatenda kosa hili, jiulize kwanza mna miaka mingapi, kwa sababu ukitenda kosa hili, hiyo miaka ulionayo ongeza hii mara sita, hii mara sita ngapi? Miaka 30, ongeza na umri wako, utarudi hapo umezeeka, utakuwa na kazi. Sheria hii lazima izingatiwe. Sasa nataka niagize pia jeshi la polisi na ndugu zetu wa mahakama pia, najua tutazungumza nao kwa namna nyingine. Tuna kesi mbili tu toka zimeripotiwa zote hizi, ni mbili tu zimeenda mahakamani. Ni nani yule anazuia katikati? Toka Januari mpaka leo kwenye kesi, yani kuwepo wa matukio ya mimba wanafunzi 59, ni mimba mbili tu zimefikishwa mahakamani. Udhaifu uko wapi? Kwa nini hatufikishi watu hawa kwenye vyombo vya sheria? Nani anazuia? Watendaji wa vijiji, nyie mko kwenye vijiji wanafunzi hao wanakotoka, mnajua maisha yao na mnajua nani anawasumbua, mnajua nani wamefanya kosa hili. Watendaji wa kata, kwenye kata zenu ndio kuna sekondari, mnajua wanafunzi sekondari anaondoka shuleni kwa sababu ya ujauzito, nyie mnajua kwa sababu kwenye kamati za shule, bodi za shule, mnapata hizi changamoto hizi, lakini sio mnapeleka polisi na kama zinaenda polisi. Na kwa taarifa haya matatizo, kesi zote 59 zimeenda polisi ili ziende mahakamani. Toka Januari mpaka leo kesi mbili tu, hizo 50 na ngapi nyingine zote ziko wapi? Hivyo leo tukiulizana hapa, OCD wa Ileje, OCD wa Momba, OCD wa Mbozi, kesi hizi ziko wapi? Zimeishia hapo polisi au mmepeleka mahakamani kule kuko kimya? Tujue. Hii haikubaliki. Kuwalinda watenda makosa ni kuendeleza tabia mbaya ya vijana walioamua kufanya kazi hii ili kuwadhuru watoto wetu. Narudia tena kutoa wito, hatua kali zichukuliwe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kamati yako ya ulinzi na usalama, huko ndani kuna OCD, huko ndani kuna TAKUKURU, huko ndani kuna majeshi yote yako. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, huko ndani kuna OCD, huko ndani kuna TAKUKURU, huko ndani kuna wachunguzi na wakamataji wote. Kwa nini tunakwama? Tunakwama wapi? Kwa nini wasichana wetu wanahangaika hapa? Hawanaonekana, hawalindwi, hawana ulinzi. Kuna nini? Ileje? Baraza madiwani, mlishakaa siku moja mkakemea hii hali. Maafisa elimu wapo, wanafanya nini? Wanasukuma hizi kesi au maafisa elimu wamekaa? Afisa elimu sekondari yupo, wa msingi yupo. Kesi hizi mnazijua. Ngapi mmechukua kupeleka mahakamani? Ngapi mmefuatilia jeshi la polisi? Na mjue ni nani anakwamisha? Haiwezekani. Rais wetu anahangaika anatafuta pesa huko kwa ajili ya kujenga vyumba madarasa zaidi, matundu ya vyoo, mabweni. Leo mwanafunzi huyu anaishia hapo. Wazazi wenzangu, vijana wote, tuwalinde mtoto wetu wa kike mwenye changamoto nyingi. Na wazazi, acheni kuoza watoto. Msikubali kukaa chini kutengeneza mashauri ya kumwozesha mtoto. Leo nimefurahi sana, machifu wako hapa. Machifu, nashukuru mmekuja. Hii ndio shida ya Ileje. Nyie mna lugha zile za kichifu za kukemea watu, na sisi serikali tunawathamini sana, kwa sababu nyie kauli yenu moja muhimu inafanya hukumu kwa watu wanaotenda makosa na wengine huwa hawarudii. Baba mchungaji uko hapa, nilimuona hapa baba mchungaji, lakini yuko na mashehe kupitia nyumba zetu za ibada, tukemee hiyo ajenda. Tukiunganisha nguvu tutafanikiwa. Mke wa rais wa awamu ya 4 alishawahi kutoa kauli mbiu muhimu sana inayosema mtoto wa mwenzio ni wako, mtoto wa mwenzio ni mwanao, na wala sio mkubwa mwenzio. Kwa tunatarajia baada ya maagizo haya, mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya wote, chukueni hatua. Mkiwabana watu watatu, wanne, watano, sita mpaka 10, wengine hawatarudia na ulinzi utaimarika. Sasa nyinyi wanafunzi, mnaona serikali inavyoweka sheria na inavyokemea. Msishawishike, msishawishike. Huku tunaendelea kujenga mabweni ili mkae huko huko, some, mcheze, mle huko huko, lakini hakuna sababu ya kushawishika. Unajitambua wewe ni mwanafunzi, unahudumiwa na baba na mama. Kuna sababu ya kuitwa, mtu anakuita yuko kwenye pikipiki, njoo, kwani una shida wewe na pikipiki? Na wakati mwingine ili akome, mshikie kiuno, mshikie hivi, mwambie nani wewe? Mnakuwa wakali. Sawa wanafunzi, sawa vijana wetu. Leo mnaniahidi nini? Hakuna ambaye ataacha shule, si ndio? Hakuna ambaye ataacha shule, si ndio? Vizuri. Kakoma, wasichana wakakoma, na niahidi kwamba hakuna ambaye atapungua kwenye madarasa yenu, eh? Yes. Wanafunzi wetu mko vizuri. Hata niliposikia hapa nikasema kweli hii kali. Tunataka hiyo muendelee nayo hiyo.
Nataka nyie mfike vyuo vikuu. Ukimaliza vyuo vikuu huko, mtu yaani hata kusimamisha atakuwa anajiuliza uliza. Kwanza atakuhitaji. Muulize tu kusemaje? Muulize tugeukie kusemaje? Hapo hapo. Kauli inakata hapo. Tena kwa Kiingereza.